Mkutano wetu na waandishi wa habari kuwaletea warembo wa Miss Universe Tanzania mwaka 2013, na kama mnavyofahamu mashindano haya yalianza mwaka 2007, na mwaka huu mashindano haya tumechelewa kidogo kuyafanya, kwani hata fainali ya mwaka huu yatafanyika baadaye mwezi wa 11. Kwa hiyo hivi sasa sisi tuko katika mchakato au hatua ya mwisho katika kutafuta mshindi wa mwaka huu, na katika juhudi zetu tumeweza kwenda kutembelea mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini tulichokuwa tumezingatia zaidi ni kwamba tumejaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawasaidia warembo ambao tayari wako tayari kwa ajili ya mashindano. Nikiwa na maana gani? Miaka mingi huwa tukienda mikoani tunakuwa tunajaribu kutafuta warembo ambao tunachukua muda katika kuwatayarisha. Ila safari hii tumeona kwamba tuanze kwanza na warembo ambao tukiwaangalia kwa muda huo mwezi mmoja tunaweza tukatayarisha kwa haraka zaidi. Lakini wale ambao tuliwakuta mikoani ambao labda watahitaji kazi zaidi tutaendelea nao ili kuwatayarisha kwa ajili ya mwakani. Kwa hiyo kutokana na hivyo basi tumeweza kuchagua warembo 15 tu, tukiwa tumefuata masharti ambayo ni kwa mwaka huu yamekuwa kidogo ni magumu zaidi. Tumezingatia kwamba mrembo ambaye anatakiwa aende, inatakiwa asafiri kimataifa. Kwa hiyo tumezingatia ujuzi wake wa Kiingereza. Sio kwamba Kiingereza lazima kiwe cha chuo kikuu, lakini awe na Kiingereza kizuri ambacho anaweza akaongea na watu. Tumezingatia pia vigezo vya uzuri kama mnafahamu vya urembo. Na pia tumezingatia kwamba awe ni mtu ambaye anajua jinsi ya kuongea na watu. Ina maana kwamba awe mzoefu, yani kwa Kiingereza tunasema conversant. Asiwe mtu ambaye labda ni very shy au kitu kama hicho, kwa sababu ingawa sisi Miss Universe Tanzania tumefanya sana kazi na warembo wengi katika kuwaendeleza, lakini tulichogundua ni kwamba imekuwa kazi kidogo katika, inachukua muda katika kuwaendeleza warembo. Kwa hiyo kwa jinsi hii, kutokana kwamba tuna mwezi mmoja tu wa kumpeleka mrembo nje, tumeona bora tujaribu kutafuta wale wenye vigezo ambao watahitaji na wataweza kutumia vizuri mwezi huu mmoja. Basi sitapenda kutumia sana nafasi hii, naomba kwanza warembo tuwatambulishe, alafu baadaye tutakaribisha kama kutakuwa na maswali, ili kwa wale ambao tunajua kidogo sasa hivi wana haraka waweze kuona kwa haraka warembo. Mimi nitaomba Matron Lulu, naomba usogee kidogo hapa, tutakapokuwa na watangaza tu wakusikia hapo mlangoni. Kwa hiyo mtangaze kwa jina. Warembo watasimama pande mbili huku.
First, we have Aziza Victoria. We have Betty Boniface. We also have Mariam Gwangwa. Mariam.
Yes, I'm here.
We also have Consolata Moshe. We do have Agnes Tobias. We do have Dina David. Dina. We also have Upendo Dixon. Upendo Dixon. We also have Naomi Kisaka. We have Gladys Semo. We have Vestina Mahagama. We have Angela Lutataza. We also have Clara Noor.
But we also have Sasha Lukiko, sorry. Stand here, Sasha. So those are girls that we have right now. Miss Universe contestant 2013. Very beautiful. Sogea kidogo, sogea hivi mbele. Squeeze, yes. Squeeze. To this side.
Naomba nichukue fursa hii pia katika kuwatambulisha wadhamini wetu mwaka huu. Mwaka huu mashindano ya Miss Universe Tanzania yamedhaminiwa na TANAPA Hifadhi za Taifa. Kwa bahati mbaya tumekosa mwakilishi kwa sababu kama mnavyofahamu TANAPA makao yao makuu yako Arusha. Kwa hiyo watakuwepo kwa ajili ya final event na tutawapa access kwa ajili ya kuongea na wahusika. Wadhamini wetu wengine ni Fastjet na tunawashukuru sana kwa udhamini wao. Tuna wakilishi wao hapa. Pia sponsor wetu mwingine ni Mohammed Enterprises, mwakilishi wao hajafika kwa leo. Wadhamini wenza wengine ni Coca-Cola pamoja na Health and Beauty Clinic. Tuko hapa na Mama Metzger ambaye ana represent, na wapo wengine Sia Couture, kuna blogs mbili ya Miss Popular na Safe Kabelele. Pia mpiga picha wetu ni AZH Photography na watu wetu wa design na graphics ni Adams Digicom. Naomba nichukue nafasi hii katika kujaribu pia kuzungumzia kidogo udhamini wa mwaka huu, kwani udhamini mwaka huu kidogo umekuwa tofauti na miaka mingine. Nichukue fursa hii kwanza kabisa kwa kuishukuru Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru sana Hifadhi za Taifa, yani TANAPA, kwani ni mara ya kwanza kwamba shirika ambalo ni kubwa kama TANAPA imeamua kudhamini Miss Universe Tanzania. Na ukweli ni kwamba wametambua umuhimu wa warembo hawa wakiwa nje ya nchi na ndani ya nchi katika kutangaza hifadhi za taifa. Na hatua hii tumeifurahia kwa sababu TANAPA imechukua hatua ya kudhamini sio tu tukio lenyewe bali pia kumdhamini mrembo atakapokuwa anaenda kimataifa kushindana. Kutokana na hiyo, Miss Universe Tanzania itashirikiana kwa karibu kabisa na TANAPA katika kutangaza hifadhi za taifa, na tunatarajia kwamba kuanzia mwaka huu na tunatarajia kwamba hata miaka ya huko mbele, kazi ambayo mpaka sasa hivi tulikuwa tunafanya au juhudi zetu ambazo tulikuwa tunafanya kama Miss Universe Tanzania itaendelea kutambuliwa na serikali na mashirika mengine makubwa ambao wanaelewa uzito na umuhimu wa kuweza kuwakilisha taifa kwa njia nzuri. Pia naomba nichukue nafasi hii katika kuwashukuru wadhamini wetu wengine Fastjet. Fastjet wanatudhamini kwa njia mbalimbali, lakini njia muhimu ni katika kutuwezesha na kuturahisishia safari mbalimbali ikiwa hapa nchini, na pia tunatarajia kwamba ushirikiano huu utaendelea kwa miaka mingine kwenda mbele. Tunawashukuru sana pia Mohammed Enterprises. Kama mnavyofahamu, Mohammed Enterprises ni moja ya group ya makampuni mbalimbali, na wao wametudhamini kwa mwaka huu kupitia vitenge na kanga yao, kupitia textile zao. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu ni katika moja ya udhamini ambao tumejaribu kwa miaka mingi kutafuta, kwani tunavyofahamu warembo hawa wanahitaji kuvaa nguo mbalimbali wakiwa nje ya nchi, na njia nzuri ya kuweza kutangaza nchi ni pia kwa kujaribu kuvaa nguo ambazo zinaendana na utaifa wetu, zinaendana na utamaduni wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa udhamini wao. Pia ningependa kuwashukuru Coca-Cola ambao wametudhamini kwa upande wa vinywaji, na nawashukuru sana pia kwa upande mwingine Health and Beauty Clinic kwa Mama Metzger. Kama mlivyofahamu ni mama wa siku nyingi sana ambaye amefanya kazi hapa nchini katika kuendeleza masuala yote ya urembo na afya. Na Mama Metzger pamoja na Health and Beauty Clinic watadhamini mshindi katika kumtayarisha kikamilifu ili aweze kwenda kushiriki kimataifa akiwa kwenye hali nzuri kiafya na hali nzuri kwa upande wa urembo. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru wadhamini wetu ambao watatoa nguo mbalimbali. Ni butiki mbili, moja inaitwa Beauty Point na nadhani mnaifahamu, iko pale Mayfair Plaza na pia wana maduka sehemu nyingine. Na pia naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana Sia Couture ambao wako hapo Secret Village.
Mabutiki haya mawili watatoa nguo kwa siku ya fainali, lakini pia wao wenyewe kama mabutiki watatoa baadhi ya zawadi kwa ajili ya mshindi. Na nachukua fursa hii pia kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu ingawa hatujachukua media house moja, lakini tunashukuru sana kwa ajili ya kushirikiana nasi, na tunashukuru pia wale ambao ni mabloggers ambao wametupa msaada wa kututangaza na watu wengine ambao tuko nao pamoja. Basi naomba nisipoteze sana muda, niwape tu nafasi fupi wadhamini pia waweze kusema moja au mawili. Wapo ambao wataongea kwa lugha ya Kiingereza, lakini tutajitahidi kusaidiana katika kutafsiri. Naomba nimkaribishe Jean Cook.